Wananchi wote tutaendelea kutoa taarifa mara kwa mara kuhusiana na mwenendo wa hichi kimbunga Jobo, na tutaendelea kuwapa mrejesho kwa kadri ambavyo mamlaka itakuwa inatuongoza kwa maana hali ya hewa. Lakini tatu, tunaambiwa kwamba kutakuwepo na mvua, kutakuwepo na upepo mkali. Kwa hiyo tuchukue tahadhari katika maeneo yetu. Niombe taasisi zote kutoa taarifa kwa wananchi, na niombe vyombo vyote vya habari kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa wananchi, na tutaendelea kutoa taarifa saa kwa saa, hatua kwa hatua katika maeneo mbalimbali kwa kadri ambavyo tunapokea taarifa na tunavyokimonita hiki kimbunga Jobo mpaka kufika ukanda wetu wa pwani. Lakini watoe wasiwasi wananchi, tuendelee na majukumu yetu ya kawaida ya kazi. Tutaendelea kutoa tahadhari, na pale ambapo itakuwa ni tahadhari ambayo imekithiri, basi tutawaelezea nini cha kufanya na maandalizi yapi tutakuwa tunayafanya kwa hali itakavyokuwa inafanya. Lakini ndugu yetu wa hali ya hewa yuko tayari mara kwa mara, na kesho tutaendelea kutoa taarifa ana kwa ana. Lengo ni kutoa taarifa kwenu na kuhakikisha wananchi na wananchi kuchukua tahadhari kuhusiana na hichi kimbunga ambacho kinasemekana kiko njiani kuja.
Kimbunga hiki kinaongezeka nguvu na kupungua nguvu. Ni kwa sasa kwa jana kilikuwa kilomita 900, leo kimefika kilomita 700. Natarajia kwa kesho asubuhi kitakuwa kilomita 410. Na kila siku mamlaka ya hali ya hewa tunatoa taarifa, na leo pia tumetoa, jana tulitoa taarifa na leo pia tumetoa taarifa. Kwa naomba niwasomee taarifa ya hali ya hewa leo ambayo inasema: taarifa kwa umma, mwenendo wa kimbunga Jobo katika bahari ya Hindi kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Kwa hiyo leo Dar es Salaam, tumetoa Dar es Salaam tarehe 22 Aprili 2021. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania yaendelea kutoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga Jobo kilichotokea bahari ya Hindi kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Kimbunga Jobo kinaendelea kuimarika na kusogea kuelekea maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo ambapo leo usiku wa kuamkia kesho hiyo tarehe 23, kimbunga hiki kinatarajiwa kuwa umbali wa takriban kilomita 410 kutoka pwani ya mkoa wa Lindi na Mtwara. Hata hivyo, kimbunga Jobo kinatarajiwa kupungua nguvu kadiri kinavyosogea katika pwani ya Tanzania, ikiwa na maana Lindi na Mtwara. Aidha, izingatiwe kuwa upepo wa kimbunga Jobo unatarajiwa kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya ongezeko la mvua na upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani. Hiyo ni taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa iliyotoka kwa leo. Kwa hiyo ushauri, izingatiwe kwamba kuendelea, wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na kupata ushauri na miongozo ya wataalamu katika sekta husika ili kupunguza athari zinazoweza kutokea. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa siku ya leo tarehe 22. Na kila saa tunaendelea kufuatilia. Endapo utatokea labda kuongezeka nguvu tutasema. Na hii ilikuwa ni ya leo. Kesho pia tutatoa taarifa. Kesho kitakuwa kilomita 410 kutoka usawa wa pwani ya Lindi. Wanategemea kwa kesho kutwa kitakuwa kimekaribia sana katika bahari yetu au katika pwani ya mkoa wa Lindi na Mtwara. Kwa hiyo athari zake ambazo tunategemea, ingawa tunasema kinaendelea kupungua nguvu. Kama kitaendelea kupungua nguvu, kwa hiyo athari zake pia zitakuwa zimepungua pia. Upepo mkali utakuwepo, lakini hautakuwa na madhara sana, na mvua pia zitaongezeka. Kimbunga ni hali ya hewa tu ambapo kawaida huwa kunakuwa na joto. Ile joto linatengeneza nini? Mzunguko wa upepo. Mzunguko ule upepo huo unakusanya mawingu. Unapokusanya mawingu husababisha mvua nyingi sana na pepo kali. Zinaweza kuwa na nguvu sana. Yaani kinazunguka tu. Maana inaathirika ni hasa hasa ni yale katika njia ile njia inayopita.
Maeneo ya mbali pia yanaweza kaathirika kwa kusema kwamba upepo na kuongezeka kwa mvua. Kwa hiyo inategemea ni maeneo yako au na nguvu ya hiyo kimbunga ni kiasi gani. Kwa mfano mwaka jana kulitokea, mwaka juzi kulitokea na kimbunga cha Kenneth, madhara mengi yalitokea kanda ya kati.
Pengine Kenneth.
Mawingu yalivutwa kutoka wapi? Misitu ya Kongo kule, katika kanda ya kati, mvua ikanyesha nyingi sana mpaka kanda ya pwani. Kwa hiyo kimbunga kiko baharini, lakini athari inakuwa ni maeneo ya mbali sana. Sasa hiki ni kidogo, hakina, kama tunavyosema, ni hakina nguvu kubwa, kina nguvu ndogo. Kwa hiyo athari zake zitakuwa ni ndogo. Tunategemea kitakapofika katika pwani yetu kitasizi, kitakaposizi tutategemea ongezeko la mvua.
Okay.
Adhari ambayo wananchi wanatakiwa wachukue, kwa sababu madhara ya kimbunga yanajua na upepo mkali ambao unaangusha miti na kuweziwa majumba. Uangushaji wa miti pia barabara zinaweza kafanya nini? Barabara zikafungwa kwa miti mikubwa. Alafu pia mafuriko, wale wako mabondeni wanaweza wakapata mafuriko. Unaona? Alafu pia baharini, hiyo ni ambayo kitu ambacho ni obvious, kutakuwa na mawimbi makubwa sana. Wavuvi wanaokwenda kuvua kwa inabidi wajiridhishe na hali iliyopo kwanza kabla hawajaenda. Kwa hiyo tutawapa taarifa kwamba kutakuwa mkali kiasi gani, kutakuwa na mawimbi makubwa kiasi gani. Kwa hiyo wajiridhishe kwanza na taarifa ndio waende kuvua, vinginevyo wanaweza kupata madhara. Kama Kenneth alitupa kazi sana, na Kenneth alipokuwa akienda akija, katikati aliweka doa jeusi kuonyesha kwamba kimekomaa. Ile ni jicho. Na kimbunga kinapokuwa na jicho, hicho ni kimbunga hatari, kimekomaa. Lakini Jobo hana hiyo nani character. Majina ya vimbunga huwa yameandaliwa na taasisi husika. Kila mwaka kunakuwa na majina yanaandaliwa kadhaa. Kwa hiyo majina yale yanawekwa tu, kimbunga cha kwanza kinakuwa jina la kwanza, kimbunga cha pili jina la pili, hivyo hivyo mpaka mwisho mwaka huo. Kwa hiyo kila mwaka majina yanaandaliwa. Zamani ilikuwa majina yanatumika majina ya wanawake, kusema kwamba wanawake wako ni waharibifu sana, lakini kitu ambacho sio kweli. Ila siku hizi wanatoa majina hata ya kiume, hata ya wanaume, amini ya wanaume.
Okay. Sawa.